Samia asema kwangu mafaili halali. Aliyemtishia Nape bastola kizimbani ni miongoni mwa maofisa wa polisi wanaodaiwa kumuua mfanyabiashara. Misime azungumzia polisi kujinyonga. Naam, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa kwanza. Nikukaribishe katika kuzifungua kurasa za magazeti ya leo, na ukumbuke tu kuwa magazeti yetu leo hii ni gazeti la Mwananchi, bila kulisahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini vile vile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ndio ambayo yametufikia katika meza yetu. Na niendelee tu kusihi usiache kusubscribe na kupitia YouTube channel yetu, huko utaacha maoni, lakini pia vile vile tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Huko kuna makala, taarifa na matukio mbalimbali katika ulimwengu. Langu jina ni Ramadhan Jende. Moja kwa moja twende kuanza na gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Habari kubwa iliyopewa uzito inasema aliyemtishia Nape bastola kizimbani ni miongoni mwa maofisa wa polisi wanaodaiwa kumuua mfanyabiashara. Misime azungumzia polisi kujinyonga. Habari inapatikana kwa urefu zaidi kutokea kwenye ukurasa wa 4. Kwenye ukurasa wa 6, waziri asema nguvu inahitajika kuondoa pengo la kidijitali. NMB yaweka rekodi mpya ya faida ya bilioni 290. Kwenye ukurasa wa pili utakutana na habari hiyo kwa kina zaidi. Mawasiliano ya Mbowe Urio yasomwa mahakamani, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Samia asema kwangu mafaili halali, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akikata keki kama ishara ya kusherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa katika ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma siku ya jana. Kama ambavyo utakumbuka, Rais Samia siku ya jana alikuwa akiadhimisha miaka 60 na kadhaa ambayo amekaa katika dunia hii. Na nikupeleke sasa kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani, na kutokea kwenye ukurasa wa 4, Simbachawene aagiza Rita iunganishwe na mahakama. Lakini pia kwenye ukurasa wa 27, wakulima kakao kicheko, wanunuzi wakipewa masharti. Majaliwa asema hatima ya Kitalu C ndani ya wiki 2. Lakini kwa habari za ufupi, UDSM Sauti sasa kushirikiana kitaaluma. Na kwenye ukurasa wa 52 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema Mtwara wajenga madarasa 401, mvua ya mawe yawaachia hasara kubwa wakulima. Habari kutokea kule mkoani Katavi. Datu wafichueni wanaovijisha mapato, kotini akidaiwa kumuua mama. Habari kutokea kule mkoani Moshi. Na ndivyo ambavyo inamaliza kukuletea vichwa vya habari kutokea kwenye gazeti la Mwananchi. Tukikamata gazeti la Nipashe, habari ambayo imepewa uzito na kuchukua nafasi kwa siku ya leo, Rais Samia ataja matukio matano katika maisha yake. Ukurasa wa pili utakupa matukio hayo ni yapi. Kwenye ukurasa wa 4, PM atoa maagizo 13 kuhusu lugha ya Kiswahili. Ukurasa wa 3, TAKUKURU yaonya uhujumu wa miradi. Na kwenye ukurasa wa 4, LHRC yacharukia matukio ya mauaji. Ukurasa wa 8, wajawazito walia kukosa kituo cha afya. Mzee wa miaka 80 ajinyonga hadi kufariki. Ukurasa wa 3 una habari hiyo. Shahidi adai hatambui kama kina Mbowe walipanga kufanya ugaidi. Ukurasa wa 2 una habari hiyo. Polisi da yaua watatu tuhuma za ujambazi. Kwenye ukurasa wa 3 kuna habari hiyo kwa undani. Na sasa nikupeleke kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani. Kwenye ukurasa wa 4, Ndalichako aipongeza NSSF kufikia wanachama sekta rasmi na isiyo rasmi. Kwenye ukurasa wa 6, kwenye maoni na uchambuzi, takwimu za vifo wagonjwa zitahamasisha wa chanjo ya corona. Kwenye muungwana lazima nilonge, ajali hizi zitufunze pia kukabili karaha za wenzetu barabarani.
Kwenye ukurasa wa 8, milioni 100 kujenga vibanda vya machinga, TRA yavuka lengo makusanyo ya kodi. Kwenye ukurasa wa 9, habari za kitaifa, ZLB yapewa kongole kwa kusimamia sheria ya vileo. Katanga akunwa ubora huduma mahakama Tanzania kuendelea kuimarisha uhusiano wake na mataifa ya nje. Kwenye ukurasa wa 10, wafundwa kufanya kazi kibiashara zaidi. Mnada kidijitali TFS waingiza bilioni 1.3. Pakistan yaialika Tanzania maonyesho ya bidhaa. Na kwenye ukurasa wa 14, uongozi da wafunguka undani ubishi wa machinga dhidi ya agizo waondoke, wenyewe waeleza kisa kurejea kwao usiku. Hiyo ni habari kutokea pale kwenye kipengele maalum kabisa cha buffet. Kwenye ukurasa wa 19, habari kutokea Zanzibar, Rais Mwinyi ataka taasisi za bima imara, mahakimu watakiwa kutoa dhamana inapostahili. Na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe linamaliza kwa siku hii ya leo. Na sasa nikupeleke kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari ambayo imeshika tamu na kupewa nafasi kwa ukubwa zaidi, ujumbe wa Samia birthday, asema tuchape kazi. Majaliwa agiza maadhimisho kitaifa ya Kiswahili. Ukurasa wa 4 na wa pili una habari hizo mbili kwa undani. Lakini pia Samia Suluhu Hassan atangaza ajira za walimu. Ukurasa wa pili una habari hiyo. Polisi waua waliodaiwa kwenda kupora. Ukurasa wa pili nao una habari hiyo. Tanzania imarisha ushirikiano na India na Morocco. Ukurasa wa 3 una habari kwa kina zaidi. NMB yatangaza faida bilioni 290 baada ya kodi. Kwenye ukurasa wa 7 utakutana na habari hiyo. Na sasa nikupeleke kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani, na kwenye ukurasa wa pili, ubishani wa kisheria watawala kesi ya Mbowe, Dr. Mwinyi ateua wanne, mzee wa miaka 80 ajinyonga, habari ambayo tumekwisha iona kwenye gazeti lingine. Maarasi wamtakia heri Samia Suluhu Hassan akitimiza miaka 62. Ataka wapanga miji kuwa na kasi kuliko wananchi. Nape ataja vikwazo utendaji TTCL. Ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina zaidi. Kwenye ukurasa wa 4, Samia aeleza kilichomsukuma kuingia kwenye siasa. Samia asema napumzika kwa kusoma mitandao, kukaa na wajukuu. Hayo alikuwa akieleza kwenye siku yake ya jana ya kuzaliwa, na ameeleza safari yake yote ya kimaisha. Kuna habari picha ikionyesha matukio mbalimbali ya kuadhimisha siku hiyo. Lakini pia kwenye ukurasa wa 6 kwenye tahariri ya mhariri, wataalamu wachimbue zaidi kuhusu mauaji, mafunzo ya huduma bora ni muhimu hospitali. Kwenye ukurasa wa 8 habari za mkoa wa Dodoma, mtoto aua mwenzake kwa kumnyima fedha za kamari. Na lakini pia jaji mkuu ataka majaji kujiandaa kuhamia Dodoma. Kwenye ukurasa wa 15, UDSM sauti kushirikiana kitaaluma, mwitikio duni watumiaji maji ya RUWASA waathiri miradi. Shule yafanya ibada kushukuru ufaulu mzuri. Malima ataka uwazi miradi ya TARURA. Na kwenye ukurasa wa 16, NIT kuanza kuzalisha marubani kabla ya 2022. Kaa 300 hai zatishiwa na baa la njaa. TFS yauza miti kielektroniki kwa 100%. Serikali yajipanga kuzalisha dawa za selimundu. Kwenye ukurasa wa 17, RC aagiza wanaodaiwa wasipewe leseni. Viwanda vyafundwa kukabili ushindani. Mafanikio ya NSSF yamshangaza Waziri Ndalichako. Na kwenye ukurasa wa 18, walimu waelekezwa utatuzi ukatili kijinsia usiishie shuleni. Mahakimu kusikiliza kero za kisheria. Habari kutokea Zanzibar, ukurasa wa 19. Wakandarasi watakiwa kuzingatia ubora. Kaimu jaji mkuu ahimiza utoaji dhamana kwa wanaostahili. Habari kutokea kule Rukwa, ukurasa wa 20. Rukwa yazindua upandaji miti. Na hivyo ndivyo tunamaliza kukufungulia kurasa kwa siku hii ya leo. Kwenye neno la siku ama ujumbe wa leo, nikwambie tu kuwa kwenye kanuni za maisha wanasema kuwa mheshimu kila mtu, kwa sababu maisha yana fumbo kubwa sana ambayo hatuwezi kujua kesho yetu. Huwezi kumjua mtu ambaye atakuja kuondoa mwiba katika mguu wako baada ya kukanyaga katika safari ya maisha yako. Unaimdharau leo, yawezekana kesho ndo akawa mtu ambaye atakuja kuondolea mwiba katika mguu wako.
Naam, ni kutakie tu asubuhi njema na uwajibikaji mwema wa majukumu ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari kutokea AQ Online TV, mimi ni Ramadhan Jende.